Naendelea kuwahimiza wananchi kuhakikisha kwamba wanaendelea na majukumu haya ya uhifadhi wa mazingira, upandaji wa miti, uondoshaji wa taka ngumu, lakini pia kuto kushiriki kwa namna yoyote ile kwenye uharibifu wa mazingira kwa kuchoma miti, misitu na mapori. Lakini pia hata wanapofanya shughuli zao wazingatie uendelevu kwa kuhifadhi vizuri mazingira na maeneo yetu yaendelee kuwa salama. Tumepokea taarifa kwamba wamepanda miti 800,000 kati ya miti 1,500,000 ambayo ni maelekezo ya serikali. Kwa lazima tuongeze nguvu kwenye upandaji wa miti, sababu maelekezo kwamba miti 1,500,000 kwa kila mwaka, kwa kila mwaka wa fedha, kwenye kila halmashauri. Kwa lazima tuendelee kuongeza nguvu kwenye upandaji wa miti. Lakini tunapoendeleza nguvu kwenye upandaji wa miti, kuongeza idadi, lazima pia tuongeze nguvu kwenye uhifadhi na utunzaji wa miti hiyo, ili makusudi na malengo yaweze kufikiwa vizuri, lazima miti hiyo iendelee kutunzwa. Lakini pili, tumekwenda kukagua jengo la bweni la wasichana katika shule hii ya sekondari ambayo inatekelezwa kupitia mradi wa TASAF milioni 181, na tupo katika hatua ya asilimia 38 ya utekelezaji wa mradi huu. Tumepitia nyaraka, lakini pia tumepitia jengo lenyewe. Kwenye work program yao, kwenye mpango kazi wao, wanaeleza kwamba kufikia tarehe 20 watakiwa wawe wamekamilisha, na bado tuko asilimia 38. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza nguvu na spidi katika utekelezaji wa mradi, kwa sababu wametueleza kwamba fedha yote ipo. Lakini tunapoongeza spidi, lazima pia tuhakikishe ubora na viwango katika utekelezaji wa mradi huu vinazingatiwa vizuri. Mwenge wa Uhuru hoye! Lengo la serikali kama ulivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata mazingira safi, lakini rafiki ya karibu kabisa kwa ajili ya usalama wao, kupata malazi katika eneo hili la shule, wakiwa kwenye uangalizi wa karibu na walimu wao pamoja na walezi ambao watakuwa wanawalea hapa. Itaondoa changamoto kama ulivyoeleza, utoro pamoja na mimba mashuleni itaondoka kwa sababu watakuwa wapo katika eneo ambalo ni salama zaidi. Haimaanishi kwamba kule nyumbani kwa wazazi sio salama, lakini kwa mazingira yetu ya jamii yetu jinsi ilivyo kama ulivyoeleza, bado ipo changamoto za mimba za utotoni, utoro na watu pia kuozeshwa katika ndoa za utotoni. Kwa ndio maana serikali imeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili. Kwa tuongeze pili kuhakikisha kwamba linakamilika kwa wakati ili sasa watoto waingie katika bweni lile kama ilivyokuwa makusudi ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembea tumeona, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba iliyofuata kama ulivyoelekeza. Hapa tuna ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tunamkaribisha dada yetu Nusaibat Hafiz Ahmed aje azungumze na wananchi.
Ya mradi wa upandaji miti 1000 shule ya sekondari Nyakabindi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Geoffrey Eliakim Mnzava tarehe 6 mwezi wa 8 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, halmashauri ina jumla ya hekta 209.6 za misitu. Katika hizi hekta 196.8 ni misitu ya asili yaani mitili na hekta 12.8 ni misitu ya kupandwa. Hata hivyo, uhifadhi wa misitu unakabiliwa na changamoto za uvamizi wa shughuli mbalimbali za binadamu kama vile kilimo na malisho katika misitu ya hifadhi hasa ile ya kupandwa. Katika kufanya shughuli za utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Halmashauri ya mji wa Bariadi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imepanda jumla ya miti 888,900 katika maeneo mbalimbali ya serikali, taasisi na maeneo ya watu binafsi. Kati ya miti hiyo miti 735,550 sawa na asilimia 83 imepona. Miti hiyo imepandwa kwa kushirikiana na taasisi zinazozalisha miche ya miti kama vile TFS, Alliance Trees for the Future, Mikoko Foundation na vitalu vya watu binafsi na kusambaza katika maeneo mbalimbali na taasisi binafsi. Upandaji miti katika shule ya sekondari Nyakabindi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, katika shule ya sekondari Nyakabindi tumepanda jumla ya miti 1000. Kati ya miti hiyo jumla ya miti 925 imepona sawa na asilimia 93.